Mwishowe uishie kuchinjwa, kuliwa supu. Au nguruwe unasubiria kisu, kuchinjwa kwako wewe ndi. Hapo mwanzo kulikuwa na amani, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu. Mwanadamu alipomwasi Mungu, magonjwa, huzuni mpaka kifo vilitanda. Shetani katunyang'anya macho, hatuwezi kuona umuhimu wa Mungu. Mwanadamu yuko tupu, anahangaika kutafuta utajiri na umaarufu. Nje na Mungu tunakuwa midoli, thamani ya kuwa mwanadamu inatoweka. Asili yetu ni kumwabudu Mungu, asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Asili yetu ni kumwabudu Mungu. Asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Oh,
Asili yetu ni kumwabudu Mungu. Asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Upendo, upendo wa Mwenyezi Mungu, mawazo yake ni kwa wanadamu. Shughuli nyingi tunafanikisha mchana, fikiri luku ya jua ingekuwa shilingi ngapi? Tunapochinja kuku tambua pana uma, lakini Mungu amempa mwanadamu na siyo dhambi. Mungu amelipa gharama nyingi ili kututoa chini ya utumwa wa shetani. Asili yetu ni kumwabudu Mungu, asili yetu ni kumwabudu Mungu. Yeah.
Asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Yeah.
Asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Yeah.
Asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Amen.
Asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Jiulize kama ungekuwa ng'ombe au kuku, mwishowe uishie kuchinjwa, kuliwa supu. Au nguruwe unasubiria kisu, kuchinjwa kwako wewe ndiyo furaha ya wengine. Mwanadamu ni nguruwe wa shetani, hata akulishe vipi, lakini mwisho wako ni kisu. Kama tunataka hatima nzuri, ni lazima tunyenyekee chini ya Mungu. Asili yetu ni kumwabudu Mungu, asili yetu ni kumwabudu Mungu.
Asili